Utoaji wa taarifa za matukio ya ukatili wa kijinsia mkoani Katavi umeongezeka kutoka asilimia 12 hadi kufikia asilimia 72. Hali hiyo inatokana na elimu inayotolewa katika jamii ambayo inaelekeza wananchi kutoa taarifa sehemu husika pindi wanapofanyiwa vitendo vya ukatili. Takwimu hizo zimetolewa na afisa maendeleo ya jamii mkoa wa Katavi Wilson Kennedy katika kilele cha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia kilichofanyika katika viwanja vya shule ya msingi Ifukutwa, huku mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Katavi ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Tanganyika Onesmo Buswelu akivitaka vyombo vya ulinzi na usalama kushirikiana na wananchi kuwabaini wahusika wa vitendo vya ukatili.
Hapo awali uripoti wa matukio ya ukatili wa kijinsia kwa mkoa wetu ilikuwa ni kwa asilimia 12, lakini mpaka sasa tunavyozungumza hali ya uripoti wa matukio ni asilimia 72, kitu ambacho kwetu sisi ni mafanikio. Na labda nizungumze kidogo, yani inapokuwa inatokea matukio ya ukatili, watu wanavyozidi kuripoti ofisi za watendaji, dawati la polisi, ofisi za maafisa ustawi, maendeleo ya jamii, sisi kwetu ni mafanikio. Naamini kwamba elimu imefika, watu wameelewa, sasa wanajua ni wapi waelekee.
Aidha, wanawake na wasichana ndio kundi kubwa ambalo linaonekana kuathirika katika familia, na hivyo yanachangiwa pengine kuwepo na uwezo wa kipato kidogo, ama elimu duni, ama kutokuwa na ujuzi, ama mila potofu ambazo zimekuwepo ndani, desturi kandamizi, zote hizo tuzipinge, lakini ukubwa wa utegemezi, na ndio maana serikali imeendelea kutoa fedha kuwawezesha akina mama, kuwawezesha vijana wa kike na wa kiume, lakini kuwawezesha watu wenye ulemavu ili waweze kushiriki katika shughuli za kiuchumi. Ndugu zangu, akina mama na akina baba, tuhakikishe kwamba tunaunga mkono jitihada hizi ili kuleta maendeleo na usawa kwa wanawake, usawa ambao utapunguza changamoto ambazo zinawakabili. Tuvielekeze vyombo vya dola, vyombo vya usalama kuhakikisha kwamba vinashirikiana na wananchi kwa ukaribu ili kupata taarifa za kijinsia na kuchukua hatua stahiki ikiwemo kuwafikisha mahakamani. Lakini dawati letu la polisi, taasisi na asasi mbalimbali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tuhakikishe kwamba tunakinga kikamilifu.
Uwezo Mwakalambo ni afisa mradi wa Vuma ambao unatekelezwa katika mkoa wa Katavi, ameeleza umuhimu wa mradi huo kuhakikisha wanasaidiana na serikali kukomesha vitendo vya ukatili, huku wanafunzi wakieleza aina za ukatili zinazofanyika katika jamii.
Nimesimama hapa kwa niaba ya mradi wa Vuma, mradi wa Vuma ambao unatekelezwa mkoa mzima wa Katavi, ambao uko chini ya mashirika yake matatu ambao ni Plan International, Femina Hip pamoja na Umati. Mradi huu umelenga kufanya kazi katika maeneo makuu yafuatayo. Eneo la kwanza ni kwenye eneo la shule za sekondari ambapo shirika la Femina Hip linatekeleza shughuli zake kwa kutoa elimu ya masuala mbalimbali ya kiafya pamoja na vitendo vya ukatili wa kijinsia katika maeneo ya shule za sekondari. Lakini eneo la pili ni kutoa elimu katika maeneo ya afya. Kwenye eneo la afya, wenzetu Umati wanashughulika moja kwa moja katika kuhakikisha kwamba afya za wanajamii wote mkoa wa Katavi zinaimarika. Lakini eneo la tatu ni wenzetu Plan International ambao wanatoa elimu katika eneo lote la nje ya shule, kwa maana ya jamii nzima ambayo inazunguka mkoa wa Katavi.
Kuna aina mbalimbali za ukatili wa kijinsia. Aina ya kwanza, ukatili wa kijinsia ni ukatili wa kisaikolojia. Ukatili huu unafanyika bila kuonekana, yaani ni ukatili ambao mtu anafanyiwa hawezi kuona. Mfano wa ukatili huu ni kutukanwa.
Maadhimisho ya kilele cha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia yameenda sambamba na kauli mbiu isemayo "Wekeza kuzuia ukatili wa kijinsia." Neema Huseni, Nipashe Digital.